Nimeshazama, tulikutana TikTok na WhatsApp kufahamiana.
E bana, hii ni moja kati ya ngoma ambayo basi ni ya Marioo pamoja na Harmonize. Ngoma hii inaitwa Wangu. Ni moja kati ya ngoma ambayo itakuwepo katika albamu ya kwake Marioo na Harmonize amejaribu kuisifia. Hii ni moja kati ya tizi ambayo amejaribu kuifanya katika usiku wa jana katika sehemu ya starehe. Basi itambulike kwamba Harmonize kwa hivi sasa ni moja kati ya star ambaye yupo katika albamu hiyo ya Marioo ambayo katika ngoma hiyo basi Harmonize ameipa credit kubwa sana na kusema kwamba katika ngoma ambayo anaikubali kwa mwaka 2024 basi ni ngoma hii ambayo amefanya na Marioo ambayo inaitwa Wangu. Ngoma zote ambazo ameshirikishwa na Marioo, basi Harmonize amesema kwamba Marioo mara nyingi anajitahidi sana kuandika, na yeye pia anapokuwepo na wasanii hawa wanaokuja katika game, basi huwa anajitahidi sana kutuliza kichwa chake na kuandika sana, kwa sababu wasanii hawa wadogo wadogo huwaga wana tabia ya kukuaibisha mzee mzima. Katika moja kati ya interview amejibu na kusema kwamba Marioo ni moja kati ya star ambaye basi katika Bongo Flava hii ana uwezo mkubwa sana, lakini pia ukiachana na Marioo kuna msanii ambaye anaitwa Ibra. Wote hawa ukikutana nao katika game unapaswa utulize akili, utulize mawazo, hisia zako. Kama una stress, basi katika ngoma hiyo basi utumie akili ya ziada, kwa sababu wana uwezo wa kukufunika bila ya wewe hapo mwenyewe kutambua, na mashabiki ndio watakuja kuconclude, je, ngoma hii ni kali au ngoma hii hapa ni kitulizo tu, au ni kama ni ngoma tu ilipangwa tu itolewe then ili mashabiki tu wapate burudani, au ni ngoma ambayo basi italeta impact katika Bongo Flava hii. Itambulike kwamba Harmonize katika siku za nyuma alikuwepo katika nchi ya Nigeria, na kwenda kwake kule Nigeria kunaweza kukaleta matunda makubwa sana endapo kama wasanii wengine walioweza basi kufanikisha kukutana naye huko Nigeria basi wakawa wamefanya naye ngoma au kuweza basi kufanya makubaliano baadhi ambayo yatasababisha mziki wa Tanzania kufika katika level fulani. Kusalimiana na watu, Harmonize amesema kwamba hakuwezi kusababisha wewe hapo ukaweza kushinda Grammy, bali kusalimiana na watu na kufanya nao kazi na ukawa na tactic nzuri, basi unaweza kukufanya wewe hapo ukashinda Grammy kupitia mziki wako. Basi bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.